Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonge, ikiwa tarehe 12 za mwezi wa pili 2025, ambako kunasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. Namuona Isapa Sapa. Isapa Sapa, karibu sana bwana, na big up kwa pamoja na Baraka1 TV. Wote china lalo na maga Isapa Sapa. Okay, namuona pia simu Baguma Samoto wa Czech Republic na Afrika Kusini, mmoja Papiri Rajabu kutoka Afrika Kusini. Ankis Kandeze kutoka UK, Feza kutoka UK, Jacques Bahati Colombiana Missouri USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Meshake kutoka Michigan USA, Kiza Salum kutoka USA. Katika habari ambazo tutakwenda kuzungumzia hii majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa inaelekea 7 Afrika ya Mashariki. Mapigano ambayo yamezuka upya Lubero pamoja na jimboni Kivu ya Kusini. M23 waliweza kuandika barua ya ceasefire lakini wakashindwa kuiheshimu. Pia kwenye baraza mkutano wa SADC na EAC pia waliweza kutoa kustopisha kwa mapigano, lakini yote hiyo M23 na RDF hawako wana respecte. Donc hapa watu ni watu wenye hawarespekte maengagement yoyote yenye iko inakamatika na wakuu wa ukanda pamoja na viongozi mbalimbali. So hilo tutakwenda kulijadili hapa, na pia lingine ambalo tutajadili ni kuhusiana na Rwanda kuelekea kwamba inaweza ikapatwa vikwazo moja vya hatari. Hivi Paul Kagame ameenda Uarabuni? Unaona, kamekimbia kameenda Uarabuni kule kwenda kuongeza nguvu. Unaona? Na hapo hapo pia majeshi ya South Africa tayari yamekwisha kuingia kuanzia wanakadiria wanajeshi 700 mpaka 8,000 na wamekwisha kutua Lubumbashi tayari. Unaona? Na wakuja peke yao, walikuja na vifaa. Walikuja na vifaa, walikuja na moto. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia sasa ndombolo ya solo yenye itachezeka mu RDC. Unaona? Utafahamu tu kwamba mu 2011 11 12 hivi wakati ya Mamadou, forces zenye zilipiga tena M23 ni forces za Zimbabwe pamoja na South Africa na Tanzania. Nafikiri tulikuwa na baadhi ya Watanzania. Unaona? Ndio walimkunguta. Sasa hii hasira ilikuja kwa South Africa kuona kwamba wako humiliated na kanchi kama vile ka Rwanda. Ushaelewa? Kwa hiyo ni lazima iweze kufanya jambo. Haya, ikatuma vikosi. Kwa hiyo mambo yatakwenda kuwa moto sana. Na pia jambo jingine tutazungumzia mauaji ambayo yamefanyika Nyiragongo ya mwenyekiti wa kijiji cha Kiziba ya pili, Bwana Kimanuka ambaye aliuliwa yeye na familia yote. Ma desinformation ziko zinakuwa mingi. Unaona? Watu wanasema ilikuwa conflit familiale ikapitia kwa ule mwami mwenye yuko pale, mwami wa Nyiragongo ambaye ni complice wa M23. Unaona kuna message, kuna ujumbe ambao nilipata wa mwami jinsi iko nazungumza. Antuka sikufurahia. Unaona? Nikasema kwamba eske niweke hii nibawekee musikie, kisha sasa mfanye comparison, eske huyu ni patriote ama ni nani ama ni msaliti. Lakini tulikuwa tunajifunza kuwasikiliza kwanza na maadui wetu pia. Tunawasikiliza, tunawachuja maneno yao, tunajua huyu ni adui. Unaona? Lakini tukiwa tunasema tu ana na huyu bwana, achana na huyo, wala hata umsikilizi ni herere kubwa. Kwa hiyo tutamsikiliza naye. Kuna mtu alinilaumu, aliniambia kwa nini uliweka ile communique ya M23 ni kuwafanyia propaganda. Naona il faut tuweke hizi ni maarchive zenye ziko zinabakia. Ushaelewa bwana? Hizi ni kumbukumbu zitabakia. Na sasa zinabakia hizi, Zitakufanya tujue wakati fulani si mlifanyaga hivi. Haya, tembelea Baraka 1 TV. Tembelea Baraka 1 TV, habari za moto za asubuhi saa 12 za tarehe 12 mwezi wa pili 2025. Utaingia tu pale tu unaandika tu Baraka 1 TV habari za moto le 12/2/2025, unaona pyuf inakuya. Utasikia ile communique yao pale. Donc ni maarchive na pia ni boss ndio kumbukumbu ya sheria na ni archive. Pia ni nani, ni hamasa kuonesha opinion kwamba souffrance watu biko banapitia huko ni ya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tutamsikia pia na huyu naye kwa akili yake mbovu. Ni mingi wa huyu ni M23. No, huyu chef aliuliwa na M23, ndio walimuua juu alikatala kucollaborer nao. Kisha wakapitia sasa wakapitia viongozi wengine ambao wanajua kwamba ni wapinzani. So walisemaga kwamba adui wako, adui wa rafiki yako ni nani yako? Ni rafiki yako. So ndio hilo ambalo liko hapo. Hayo ndio mambo ambayo tutakwenda kuyajadili kwa sasa hivi. So big up sana kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka 1 TV. Big up sana kwa Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA. Big up kwa Sani Ramadhan, Indiana, USA. Big up kwa Elisha kutoka Nairobi, Kenya. Emmanuel Mang'ombe, big up sana kwa kuendeleza kuchangia kwa vitu mbalimbali. Pia tunashukuru sana. Mustafa Oluto Sudan, pia Ilunga Jonathan kutoka maeneo ya Madagascar na wengine wengi. Ndugu zangu, tuko wengi sana. Kuna wimbo mmoja wa uzalendo. Ndugu yangu aliniambia bwana, kuko wimbo mmoja hapo wa uzalendo, inabidi tu tushirikiane tu gisi ya kupisha kwa Baraka 1 TV. Nikamwambia poa, tutajadiliana na hayo mambo, wala usijali. So haya ndio tutakwenda kuyajadili sasa hivi. Karibu sana kwa wote na bila kupepesa macho tuanze na taarifa hizi za mapigano. Kumeripotiwa mapigano axe mbili. Axe ya Lubero na pia axe hii hapa ya Sud Kivu, ngambo ya Ihusi mbele ku 15 kilometri na Ihusi. Kwa hiyo ni parefu, sio pafupi. Na kitu ambacho tutajua tu ni hiki hapa, ile ngambo ya kule kote no, M23 iko najaribu kudéborder, lakini biko nakuwa neutraliser, biko nakuwa maîtriser ile ya mzuri sana. Abiko na déborder, bakijaribu banakuwa maîtriser. Kuna mtu aliniuliza kwa nini FARDC iko tu inazuia mashambulizi lakini haiko nashambulia ase ibadéloger. No. Unaona, quelquefois tunafuataga respect ya mapigano ya kimataifa. Unaona, serikali ni serikali yenye iko légitime na inafuata oda za kimataifa. Magaidi wao ndo wanaendaga tu kupiga piga, wakiambiwa mwache kupiga, wao hawasikii, ni kupiga piga tu, ni kupiga piga. Leo ba M23 biko nachukua ba jeune Goma banabatia ku centre ya formation ya Rumangabo. Sasa okay, jiulize, biko na audace gani, biko na autorisation gani ya kurecruter ba jeune congolais kubatia mu armée par force na batoto na banani? Hapana. Donc ce sont des rebelles, ni ba terroristes tu biko nafanya vile. Kwa hiyo mapigano yaliripotiwa huko, na hivyo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliweza kufanikiwa kumaîtriser kwa ngambo ya Sud Kivu. Tukienda kwa upande wa Nord Kivu ambako ni Lubero pia, mapigano yalianza tarehe 11 za mwezi wa 10, za mwezi wa pili 2025. Ilikuwa ni majira ya mchana hivi ambako RDF na M23 walianza kutupa mabomu kwenye kambi ngome za FARDC, na huku FARDC na wao pia hawakuchelewa, ikabidi waingie kazini na hivyo kuweza kuwamaîtriser RDF pamoja na M23 ambao walikuwa wanajaribu kutupa haya mabomu. Habari zinasema kwamba katika haya mabomu ambayo waliyatupa walifanikiwa kuua mtu mmoja raia ambaye alikufa kutokana na mashambulizi ya mabomu ya M23. Na haya mabomu yalikuwa yanatupwa kuelekea eneo za Kivizire. Kivizire ni kilometri 15 kutoka maeneo ya Mambasa ya Lubero, ambako maeneo yote hayo yanadhibitiwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo, na hivyo kufanya siku hiyo ya tarehe 11 kuweza kuwa mbaya sana kwa kuibuka tena kwa mapigano baada ya wiki kadhaa za utulivu maeneo ya Kivu ya Kaskazini, Lubero, Masisi pamoja na sehemu zingine. Kwa sasa mapigano yako yanaripotiwa maeneo ya Lubero, upande wa Mambasa, makao makuu ya utawala wa Bamate unaodhibiti katika udhibiti wa utawala wa Bamate upo katika udhibiti wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo, na hapo ni jirani kabisa na maeneo ya Alimbongo ambapo mpaka sasa hivi iko mikononi mwa magaidi wa M23. Kwa upande wa vita, hiyo ndio mazingira ambayo iko inaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wasikwambie habari zingine, wasikudanganye habari zingine. Unasikia oh, washakuwa wapi, washakamata wapi? No. Mambo sasa hivi iko inakwenda inajiameliore yenyewe. So ukiachana na hiyo hapo, Rwanda imeweza kupelekwa mahakamani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo Rwanda kuweza kupunguza ile pua ya Rwanda iko naenda inapunguka sana. Nafikiri kwa yoyote ambayo unaweza kusikiliza kwa habari za Baraka1 TV ni kwamba kutokana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kuendeleza propaganda dhidi ya Paul Kagame, kuendeleza kuwaonyesha jamii ya kimataifa mambo ambayo yako yanaendelea, kunaendelea kuipa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nafasi kubwa, na hivyo kuingia kwenye standard ambayo Rwanda inakuwa kwense, inaanza kubanwa. Sasa hivi Union Européenne iko ankuru kukata collaboration yote na Rwanda. Union Européenne iko inaendelea kukata misaada yake yote ambayo walikuwa wanaipatia Rwanda, kuanzia kijeshi, kimaendeleo, yote ile wako wanaenda wanakata. Na jinsi niko naongea na wewe hapa hivi leo, Rais wa Paul Kagame amesafiri, ameenda Uarabuni, Qatar. Kule kulikuwa kuna mkataba kati ya Qatar na Rwanda ya madini. Sasa jiulize, madini ambayo Rwanda ilikuwa inahusisha kule Qatar ilikuwa inatoa wapi? Donc Qatar ni moja kati ya nchi ambazo na yenyewe pia ina collaborate na Rwanda kwa kununua madini ya wizi. Rais mara mingi ashaenda kule Qatar, anawapelekea malengo, anawaonyesha mimi ndo mwenye vyangu, kwa hiyo mwache kuwa anapita mlango wa nyuma na Rwanda tusa. But it seem like na wao pia wako complicit, wako wanasaidiana na Rwanda. Unaona ni vigumu sana mtu mwenye iko na kuzishia kitu kikubwa muvalere ya 40%, ushaelewa, kisha mwenye kitu chake akia akwambie bwana, mimi hapa kwangu utakuwa unanunua 80%, wewe unakula 20, mimi 80, wakati unapata 40 kwa jirani yako kitu kile kile. Unaona, kwa hiyo ndio unakuta wao wote wako wanaenda nyuma ya Rwanda, lakini hii iko inakwenda kuonekana, inaonekana iko wazi, na Kongo iko inakwenda kuganyia hii vita kuanzia kwanza kudiplomasi na pia kuvita yenyewe yenye itapiganika, kwa sababu hivi tunataka kwenda kuingia sasa mupire, unaona, pure vita sasa tunataka ingia mupure vita, ndio tunataka ingia sasa hivi. Kama kuna kauli moja yenye General Ekenge, porte-parole wa FARDC aliweza sema kwenye speech yake moja wakati wa kuanonse kifo cha ex gouverneur wa Nord Kivu Peter Cirimwami, aliweza sema kwamba on n'a pas encore commencé la guerre maintenant, hein, hatukuwa bado hatuanza vita, mais hivi sasa ndo vita inataka kuanza, na hapa ndo pire sasa inataka kuya. Unaona kwa nini nasema pure inataka kuja? Sasa hivi tuko na majeshi zaidi ya 12,000 ya Burundi wako washadhibiti maeneo yote huko. South Africa imetuma majeshi kuanzia mia 400, 5, 6, 7 mpaka 8,000. Na gizi niko naongea na hapa, wameingia Lubumbashi, wameshukia Lubumbashi, ndege zimekuja zimeshusha pale wanajeshi wa kutosha, zimeshusha vifaa Lubumbashi. Kwa maana hiyo mazingira yenye iko inaenda inajionyesha kwamba mambo yanakwenda kuwa mazito. Tunakwenda kuingia sasa mu vrai vita, na hii mambo inahitajika watu waweze kupigana vita ya moja kwa moja. Tupigane vita na tumalize, wenyewe wataisha waishe, na wenyewe wataendelea waendelee. Rwanda pia imeshtakiwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuko nini ombi mashtaka ambayo Wizara ya Sheria ya Kongo ambayo inasimamiwa na Bwana Constant Mutamba ikiongozwa na naibu waziri wa sheria wameweza kupeleka malalamiko yao, mashtaka yao, na hivi mashtaka haya yamekwisha kufunguliwa, ni kusubiriwa kusikilizwa kwa wananchi wa Kongo na wa Rwanda, na maanisha serikali ya Kongo na ya Rwanda waweze kukaa meza moja na kuenda kujibu mashtaka yao kutokana na madhara na matatizo ambayo Rwanda iko inaleta nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi vitu vinahitajika kuweza kushughulikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na kama jinsi nilivyowaambia tena, Umoja wa Mataifa na bara la Ulaya pia wote wameweza kumnawa Bwana Paul Kagame, na tutegemee kwamba sanction kubwa ziko zinakuja dhidi ya Bwana Paul Kagame. Kama jinsi niko na nazidi kuambia ni kwamba hii mambo inakwenda kuwa moto, hii vita inakwenda kuwa na sura nyingine. Ujio wa wanajeshi wa Afrika Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unakwenda kubadilisha kabisa namna ya vita jinsi inavyokwenda. Katika marais ambao wako bega kwa bega na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa ni rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, rais wa Chad Idriss Déby Itno naye pia ameweza kutoa rai yake na kusema kwamba yuko nyuma ya FARDC pamoja na serikali ya Kongo. Pia Ibrahim Traore naye amesema kwamba yuko nyuma na ya Kongo. Abdurrahman Tchiani wa Niger naye pia yuko nyuma ya Kongo. Assimi Goita, unaona hao ambao niko nataja hapa ndo miamba ya Afrika hii. Hao wote ni bajene miamba ya Afrika. Na hapo nasema biko nyuma ya RDC. Peter Nguru nani Evariste Ndayishimiye, aha, c'est un vrai partenaire, tuko naye wa miaka mirefu, miaka mingi. Joao Lourenço wa Angola na wao pia wako bega kwa bega na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo Bakongomani msiogope. Goma acheni kuogopa. Vijana wa Goma acheni kuogopa. Ficheni kwanza makucha yenu. Sawa? Ficheni makucha yenu. Mnyarwanda anakuaga anajificha. Mnyarwanda anakuaga na siri kubwa sana. Na siri yake banaendaga banailambishana vizazi hadi vizazi. Kwa hiyo sisi pia tunatakiwa tujifunze kutoka kwao. Unaona? Tujifunze kutoka kwa Mnyarwanda. Kwa hiyo tuendeleze. Hizi kusema kwamba wanajeshi wameingia, no, sio siri. Sio siri, wanajua. Unafikiri hawajui kwamba South imetuma nani wanajeshi kadhaa? Wanajua. Ujio majeshi ya Burundi wanajua. Ujio jeshi kutoka nani kutoka Chad wanajua. Chad pia tutapata ni wasolo kutoka Chad, kutoka kwa Traore watakuya pia. Unaona? Kwa hiyo wanajua. Hii ni swala la kuencourager FARDC na kuweza kuencourager pia wazalendo na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukiachana na hilo swala pia kuna swala la Nyiragongo ambako kiongozi wa kijiji cha Kiziba ya pili ameweza kuuliwa yeye na familia yake yote. No, hii tuligusia na ni kweli. Msifate maneno yenye watu wanasema sema oh tu sasa no, M23 biko fort sana kwa réseaux sociaux. Biko natumikisha mitandao vizuri sana. Biko na ba influencer wenye basha uzauza ba umomo mugoma biko natumika na M23. Unaona? M23 biko na mwanga franga mu batu benye biko wanabasoutenir. Sasa Kimanuka, Chef Kimanuka yeye alikataa kutumika na M23, akureconnaître administration ya M23, ndio chanzo cha yeye kuweza kuuliwa. Tusikilize kwanza huyu chef wa Nyiragongo ambaye niko naambia kwamba huyu jamaa iko complice. Huyu anajua kifo cha Chef Kimanuka. Unaona? Anajua kifo cha Chef Kimanuka. Haiko bure. Juu wanasema kwamba tutawatambua kwa nini? Kwa matendo, kwa mienendo yao. Utajua kwamba huyu huyu sio huyu. Huyu ni mmoja wao huyu. Unaona? Usikize huyu.
Pole sana kwenu bosipasha bambia pole juu na mie mzee Kimanuka alikuwa ni famille. Nilikomala mimi naona mzee Kimanuka alitumika na baba yangu, alitumika na baba yangu Muloko Bosco. Pole sana. Monsieur Late, asante sana, tunakushukuru. Mimi nakushukuru personnellement na population yote ya Kiziba na bandugu wote wenye biko hapa. Ile nyuna sema bwana Ate ngisi tunakuremercier na tuko na confiance na weye, uende uambie bakubwa liwali wa jimbo kama hapa tuko na besoin urgente kabisa ya service de sécurité. Population inanyanyaswa kila siku, kama inafika mwenye anachunga population sawa chef Kimanuka anaguswa, manake population raia ya chini ni hatari. Mujikaze sana, mkuwe ngufu, sie wote tukue ngufu, hivi vitu havitaongeza. Na bwana Ate ni shujaa, atabifuatilia na sie tutamsaidia. Nyie population ifo mnamsaidia, muyue kama bwana Ate iko hapa alitumiwa na mouvement AFC na M23. Bwana Ate mwenye iko hapa ni Mkongomani, mie niko mwami wenu, niko mtoto wenu, mnanifamia. Hakuna mtu mwenye alitoka Ethiopia, mwenye alitoka France, mwenye alikuwa watawala. Ni sisi kusisi Wakongomani, sisi kusisi wakumu Wanyabukumu, haiko vile. Mouvement iko hapa juu yenu kupitia bazee ba notable, chef ya Mungu, ba chef wote wenye biko hapa nyuma yangu. Bwana Ate, hii population inatia confiance sana kwa wewe.
Unamsikia kisi iko anaongea pale. Hii inaonyesha moja kwa moja kwamba huyu jamaa sio mtu mzuri. Huyu ndio shefu wa Nyiragongo, lakini iko na appuyer existence ya M23 na kuappuyer pia administration ya M23, kitu ambacho Kimanuka yeye alikataa na ndio chanzo cha kifo yake. Kifo cha Kimanuka kiliweza kutokea usiku wa kuamkia tarehe 10 kuamkia kuwa 11 ambako waliweza kuuliwa na watu wenye kushikilia silaha na walikuwa wanavalia combat. Mara hiyo walienda na combat zao za RDF pamoja na M23 na hivyo kuweza kumua yeye pamoja na familia yake yote. Kwa hiyo ni watu watano ndio wanasadikika kuuliwa, yeye, mke wake na watoto wake wote. So hii mambo inasikitisha sana na inatia huzuni kwa jamii yote ambayo inapatikana Nyiragongo. Maandamano, vijana waliweza kujitokeza na kuandamana sana na kutaka haki iweze kutendeka, lakini M23 haiwezi kutenda haki, maana wao pia ni wezi, ni majambazi na wako wanaiba, wanapora mali za raia ndani ya jiji la Goma. Raia wa jiji la Goma wanateseka na wanahangaika sana, na hivyo wanahitaji msaada kutoka kwa serikali. Tangazo ambalo mlisikia, tangazo la M23, jinsi wako wanatangazia watu, kunyanyasa watu, kumenase watu. Kwa hiyo watu wa Goma wapo katika wakati mgumu sana. Mazingira ambayo Goma watu wako wanapitia uyasikie tu, lakini usiyaishi. Maana ukiyaishi mazingira ya Goma, Na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo baada ya matangazo hayo ya M23. Ni vema kuwa tunafanya vitu kama hivi ili watu waweze kusikia, wasikie, wajue gisi wenzao wako wanaishi kule, wajue gisi ya kuwatia nguvu, gisi ya kuwatia moyo. Unaona? Hatuwezi kukaa tu hivi, oh, tusiwasikilize. Hapana. Mnyarwanda anasikilizaga kila kenye Mkongomani anafanya.
Hata Bitakwira sasa iko naongea bana, msikiza kwanza ti Bitakwira anasema, unajua sasa uko unamsikiza mtu ndio sasa uko na unakamata maneno yake. Alisema hiki na hiki na hiki na hiki. Okay, kumbe watu biko na hivi juu yetu. Okay. Kumbe walifanya hivi, lakini sio unasikia sitasikia vyake. Unaona? Na ile kutokusikia ndio kutokujua. Kwa hiyo ni bora tusikie wanasema nini M23, wanapanga nini M23, na sisi tutajipositionia voilà. Ndio maana nitakuwa nawasikilizisha makomunike zao. Unaona, bangali na ile systeme ya 96 ile ya kwenda na micro kuna naambia watu, oh, mutoke mutoke, mfanye hivi, mwenye atafanya hivi, atakiona cha mtema kuni. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo viko vinazidi kuendelea. So kabla ya kumaliza hili ni kusomee kwanza hii hapa ambayo nilisema pia, hii inatoka kwa General John Tshibangu. John Tshibangu anasema hivi, selon le général John Tshibangu, sur cette guerre que Kagame interdise au Congo dans le but de piller la ressource naturelle du Congo en convenance avec les alliés aux Occidentaux, il a expliqué bien que tant que le Rwanda n'a pas encore subi de pertes lourdes, il ne faut pas peser sur l'international. Nous devons marcher sur Kigali, lui causant une perte énorme. La solution du conflit sera trouvée et les opinions internationales vont se réveiller pour résoudre le problème. Kama bado hatujaingia Kigali, hatujakanyaga Kigali na kuwatia hasara, Kagame hataelewa kitu, na hata Umoja wa Mataifa nao pia hautaelewa kitu. Lakini sasa tunaingia kule, ndio sasa Umoja wa Mataifa watasimama. Unaona? Watasimama sasa kusema mauaji, acha kupiga nchi ndogo, acha kupiga mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima, kwa moto piga mtoto mdogo. Unaona, ndio kisa wanaanzaka hivyo. Anaendelea kusema kwamba hii selo iko hii raisonnement ni raisonnement yenye iko ya muhimu sana, ni ya muhimu sana ambayo ikikuwa appliquée au niveau national itasaidia sana kwa sisi kuweza kumwangusha Bwana Paul Kagame. Antuka ni kitu moja yenye serikali inahitajika iweze kufikiria, na kiko mumafikiri, watu yuko nafikiria hivyo, tutalazimisha ile ngoja kuko ma action zenye tutafanya hapa mpaka mtashangaa. Kwa hiyo wote diaspora yote msimame, diaspora yote msimame, msimame. Il faut na sie pia sasa, sie babantu tukue tuko na kitu yetu moya. Juu ya Rwanda yeye ni hatari sana. So hiyo ndo ambayo nilikuwa niko nayo kwa mchana huu wa saa 6 Afrika ya Kati, 7 Afrika ya Mashariki, ya tarehe hii 12 za mwezi huu wa pili 2025. Endelea kushare, kusubscribe Baraka1 TV. Lakini ndugu yangu usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Na niwaambie kwamba hii platform tunataka tutengeneze iwe kubwa, iwe platform yenye itaexiste kwa miaka na miaka. Unaona? Tutakuwa tuna existe, tutaitia mu forme nyingine. Nitaweza kuiannoncer jinsi tutaitia mu forme nyingine yenye itakuwa pale juu ya kusoutenir ma effort de guerre. Unaona, za FARDC, wazalendo, tusa juu hii vita mwenye Rwanda haishaki. Tutampiga hapa, tunampiga hapa, lakini après 5 10 15 atarudia tena. Donc il faut na sisi tuko tunajipanga, miaka inaenda, miaka rudi. Unaona? Sisi tunazoea tunafanya tu kidogo tunaacha. Banyarwanda wanatuita seme oh, Bakongore wanasemaka semaka sana. Wanasemaka semaka sana, voilà. Amu kunaona hata ma commentaire za Batusi kwa Baraka1 TV. Wanse biko na commenter. Kidogo tu, kidogo tu, lakini si bya mrefu. Hiyo ndio hivyo, tuungane wote kwa pamoja ili kuweza kusaidiana na hizi harakati. Big up sana kwa nyinyi wote ambao mko Australia, ambao mko Canada. Namuona Sage Philosophe Australia kule. Sapa sapa na mwingine pia na wengine wote kuwa pamoja na Baraka1 TV. So tukutane majira ya saa 9. Saa 9 bwana, nitakuletea program moja. Nitakusomea barua ya balkanisation. Nitakusomea moja kati ya ma objectif ya ma article zenye baliandika zidi yetu si Batusi, si Bahutu. Nitakusomea nayo.
Ndio uone kwamba Mnyarwanda sio mwenzako.